Mtazamaji wa Elikunda TV, ukibofya kengele utapata taarifa zetu wakati wote. Hii leo Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi nchini Tanzania imetupilia mbali pingamizi lililowekwa kwa upande wa mawakili wanaomwakilisha mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe la kuwa iwapo mahakama hiyo ina mamlaka ya kusikiliza shauri hilo au la. Mapema hii leo Freeman Mbowe aliwasili Mahakama Kuu Division ya makosa ya uhujumu uchumi na rushwa kwa ajili ya uamuzi wa mahakama ya juu juu ya upingamizi lililowasilishwa na mawakili wa upande wa utetezi kuhusu mahakama hiyo kama ina uwezo wa kusikiliza kesi ya ugaidi. Kwa mujibu wa mahakama kupitia jaji anayesimamia kesi hiyo Elinaza Luvanda, ameiambia mahakama kuwa ina uwezo wa kuendelea kusikiliza kesi hiyo. Hii ni baada ya kufanya marejeo ya sheria ya ugaidi ambayo chini ya sheria ya sura namba 200 ya mwaka 2019 makosa ya ugaidi yanajumuisha makosa ya uhujumu uchumi. Mwenyekiti wa Chadema mapema hii leo alifikishwa. Mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu walifikishwa katika Mahakama Kuu ya Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi mapema kwa ajili ya kusikiliza uamuzi dhidi ya pingamizi waliowasilisha mahakamani hapo ambalo tayari limekwisha kutolewa maamuzi kwa sasa. Washtakiwa hao walifikishwa mahakamani hapo mapema leo Septemba mosi saa 2 asubuhi na kupelekwa katika mahabusu iliyopo katika mahakama hiyo. Alipofika saa 2 na dakika 45 asubuhi walitolewa katika mahabusu na kupelekwa ndani ya ukumbi wa mahakama kwa ajili ya kusikiliza uamuzi wa Jaji Luvanda. Hapo jana Agasti 31, Mbowe na wenzake waliwasilisha pingamizi mahakamani hapo wakipinga mahakama hiyo kusikiliza kesi yao kwa mashtaka ya ugaidi na kwamba kwa mujibu wa sheria ya kuzuia ugaidi kesi yao inapaswa kusikilizwa na mahakama kuu ya kawaida na sio hiyo ambayo ni division maalum. Hii ni Elikunda TV, tutakupa updates kwa wakati wote ambao zinajiri kwa wakati wote, tutakuletea hapa hapa kupitia Elikunda TV. Fanya kusubscribe, kulike na kushare taarifa zetu. Washtakiwa hao waliwasilisha pingamizi hilo. Serikali pia ikapinga hoja hizo ikidai kuwa kwa mujibu wa marekebisho ya sheria namba 3 mwaka 2016 makosa yaliyoko kwenye sheria ya ugaidi yaliwekwa kwenye sheria ya uhujumu uchumi na kwamba hali hiyo mahakama ya ufisadi ina mamlaka ya kusikiliza mashtaka hayo, na ndivyo alivyosema Jaji Luvanda hii leo mapema kabisa na kujibu hoja yake na kusema kwamba mahakama ina uwezo wa kuendelea kusikiliza kesi hiyo, na hii ni baada ya kufanya marejeo ya sheria ya ugaidi ambayo ni chini ya sheria sura namba 200 ya mwaka 2019. Makosa ya ugaidi pia yanajumuisha makosa ya uhujumu uchumi. Kwa hiyo kesi hiyo itaendelea kuunguruma katika Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi nchini Tanzania. Hii ni Elikunda TV.
Bonyeza neno subscribe hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.